Kwenye maisha, ikiwa utagundua kuwa mtu fulani anaona uwepo wako ni kama unajipendekeza, ni bora kukaa naye mbali na ufanye mambo yako, kwani sio lazima kila mtu aone thamani yako, lakini mengine unaacha tu yapite. Tunajaribu kuwasahau wale waliotumiza jana, maana hatunao tena katika maisha yetu. Tunajifunza kuwapenda wale tunaoona sasa, kwani ndio hao tunao katika maisha yetu na tunawajali kutokana kugusa sehemu kubwa ya maisha yetu. Hivyo ni vyema kumheshimu kila mmoja, thamini uwepo wake katika kile unachokifanya, maana huenda wapo watu wengi wanatamani kuwa kama wewe, lakini hawako kama ulivyo. Wanatenga muda wao kukusapoti unachokifanya, so ni bora kuwathamini pia. Ni busara zaidi kupongeza na kukubali mawazo au kazi za watu wengine, kwani nao pia hutumia muda wao kudhihirisha vipaji walivyojaliwa kufanya yale wanayofanya. Si vyema kudharau, kubeza kile kinachofanywa na mwingine kisa tu hakipo kwenye ufahamu wako. Heshimu, jali, thamini kila dakika ambayo unatumia kufanya kile unachokipenda mwenyewe. Tena kifanye kwa moyo na kwa bidii zaidi. Usisubiri changamoto zikukwamishe, songa mbele na umtumaini Mwenyezi Mungu. Kubali, heshimu, jali na thamini kinachofanya na wengine. Jitahidi kuonyesha thamani hiyo ili kuwatia moyo na wao wafanye vyema zaidi. Mara nyingi pongezi na shukurani za wengi hugeuka na kuwa baraka maishani. Hivyo onyesha kwa vitendo namna unavyoweza kuthamini na kujali hizo sauti na maandishi yaliyobeba jumbe za shukurani dhidi yako. Kama tunavyojifunza kupitia maandiko kuwa tukipewa bure basi tutoe bure, basi ni vyema nao kuwapongeza wenzetu ambao wanatupongeza leo.